Mkuu mtendaji Mercy Wambua kwa likizo ya lazima kuanzia hii leo. Kwenye mkutano maalum wa mwaka huu, wanasheria 118 walipiga kura wakimtaka kumng'oa Wambua na vilevile kuafikia kuwa shughuli ya kumtafuta katibu mwingine ianze mara moja. Mkutano huu ambao uliongozwa na rais wa chama hicho Nelson Havi vilevile uliafikia kuwang'oa mamlakani wanachama wanane wa chama hicho na kuwachagua wengine ambao wanastahili kuanza kazi yao mara moja. Chris Thairu anaarifu zaidi.
Baada ya kukesi kwa miezi 6 kati ya mrengo mmoja unaoongozwa na rais wa chama cha wanasheria nchini Nelson Havi na mrengo mwingine chini ya afisa mkuu mtendaji na katibu wa chama hicho Mercy Wambua, wakipinga kufanyika kwa mkutano huo maalum, hatimaye baadhi ya wanachama walikongamana katika afisi za chama hicho, huku wengine wakihudhuria mkutano huo kupitia mtandao, ajenda kuu ikiwa kujadili Mercy Wambua na baadhi ya wanachama maalum. Na baada ya kujadili, wanachama 118 walipiga kura ya kutokuwa na imani na Mercy Wambua, huku 16 wakipiga kura ya kuwa na imani naye.
As the resolution has been taken today, authorizing the Council of the Law Society of Kenya to commence the recruitment of the Secretary and the CEO of the Law Society effective today.
Wanachama hao vilevile walipiga kura ya kuwabandua wanachama 8 ambao huketi katika baraza kuu ya chama hicho na ambao wanakisiwa kuwa wa mrengo wa Wambua. Mwaka jana rais wa chama hicho Nelson Havi alisimamisha kazi Mercy Wambua kwa madai kuwa hana uwezo wa kuwa afisa mkuu mtendaji wa chama hicho. Vilevile mwaka huu Havi alielekea kotini kutaka akaunti 6 za benki kuwa chini ya rais wa chama hicho na wanachama wake maalum.
An auditor be appointed by ICPAK within 14 days from today to undertake a forensic audit of the accounts of the Law Society of Kenya.
Havi amekuwa akidai kuwa kuna ubadhilifu wa fedha katika chama hicho kwa miaka kadhaa sasa.
All the accounts of the Law Society of Kenya, wheresoever held, be availed to the Council for onward transmission to the members of the Law Society of Kenya.
Mercy Wambua amekifanyia kazi chama hicho kwa miaka 8 sasa kabla ya kuteuliwa kuwa kaimu afisa mtendaji wa LSK Januari mwaka 2016 na kuchukua nafasi iliyoachwa na Apollo Mboya. Kwa upande wake, Mercy ameshikilia kuwa wiki ijayo ataelekea mahakamani kupinga uamuzi wa chama hicho katika mkutano maalum. Chris Thairu, KTN News.
Tukirejelea taarifa yetu ambayo tulikuwa tumeipa kipaumbele ni kwamba aliyekuwa mbunge wa Gem Jakoyo Midiwo alizikwa mapema mchana wa leo nyumbani kwake, huku familia yake ikitaka kujua kilichosababisha kifo chake.